Ruto ajaribu kuwashika tena, ajaribu. Mnanisikiliza? Nasema Ruto ajaribu kushika Gen Z tena. Sasa ataenda hata Raila akilia juu ya wapi, wataenda pamoja. Si namna hiyo? Mko tayari? And we mean it. Yaani tarehe 25 Juni ndio tumepata ukombozi. Vijana wa Kenya walileta ukombozi, wakasema nyinyi tumechoka na nyinyi mnaharibu nchi yetu na maisha ya keshowe mmeharibu. Huyu kijana huyu mnene huyu kijana wa mheshimiwa wa Laikipia, si unaona ni photocopy yake, si ni photocopy hii? Walikataa. Asema Mwangi Kiunjuri, wewe kaa huko na Ruto yako, mimi sitaki mniharibie maisha yangu. Atawasalimia na atawapa wasalimie dakika moja. Wapi hiyo microphone? Hiyo kijana Gen Z, maisha ni yao. And I'm saying Ruto hatajaribu tena. Hawezi. Hawezi, amejua. Sema jambo.
Naro Moru eh? Naro Moru ah. Central eh? Central ah. Gen Z eh? Gen Z ah. Kururia, kururia, kururia. Kururia, kururia, kururia. Aya, sasa tuko hapa na mzee.
Sasa hiyo kururia kururia hiyo sijasikia, sema tena.
Sasa mimi mnaniona venye niko, nimekuja nikiwa nimefuata mzee wetu Kalonzo Musyoka ambaye ni His Excellency Kalonzo, na si ameshika Riggy G na anajui Riggy G mkono juu. Haya basi, sasa mnajua venye walipangia Riggy G kumtoa. Sasa mzee alikuwa hapo, lakini sasa niwaulize aje, sababu mnajua the father of faith Abraham, si ndio? Abraham wakati aliangalia akaona baba yake anaabudu Dagon. Dagoni akianguka anavunjika mkono. Dagoni akianguka anavunjika shingo. Dagoni akianguka anavunjika mguu. Semani ye. Ibrahimu aliondoka akaanza kuaibisha baba yake, akasema baba yangu anaabudu Mungu haoni, haonji, hapumui, hasaidii. Sasa kama budangu ameenda pande ile ingine anasaidia mwenye atusaidii. Sasa mimi nikaa huko. Kwani mimi ni fala?
Asante.
Nakaa kama fala? Njamba ti kere nĩma. O ũguo njigana nĩ kũrũ nĩma nĩma na nĩ mũĩ rwĩmbo mwathani takĩrore wone ndirĩ no kaĩ mũtoĩ rwĩmbo rũu mwathani takĩrore wone ndirĩ no ngĩnjigĩte ngoro-inĩ.
Nema. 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 Thank you. 1 minute. Patia Mwangi mwingine hapo dakika moja. Simama hapo onekane dakika moja. 1 minute, alafu tutampatia Mama Miano, tumpatia PK. Awasalimie dakika moja.
Gen Z oye! Gen Z oye! Andũ a nyũmba itũ oye! Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Wangai na ithuĩ nĩ ithuĩ Gen Z.
Huyu ni Mwangi wa Mungu. Nasema Mwangi wa nani?
Na ithuĩ twĩ thutha na ithuĩ nĩ itungati. Na bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Na twakinya 2027 rĩ, niĩ nĩ niĩ ngahota kũmũingatĩra Kiunjuri gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩire. Tondũ gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nake gĩkĩrĩ kĩa nyina wa mũndũ. Ĩtigitũ ithuothe. Andũ a Naro Moru ĩ matirutĩte ciana ithomu.
Asante. Thank you. Ngoja Mama Miano, thank you so much.
Watu wa Naro Moru hoye! Watu wa Nyeri hoye! Watu wa Laikipia hoye! Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Ukituona hapa tukiwa na mzee wetu His Excellency Kalonzo Musyoka, tumekuja kwa lugha moja ya kusema Kasongo must go. Twasema tena Kasongo must go. Mungu awabariki sana.
Thank you, PK.
Watu wa Naro Moru oye! Watu wa mlima oye!
Amenyonga kitu yake.
So nasema kwa majina naitwa Charles Nyawera PK. Mimi nimetoka Laikipia na mimi ni rafiki yenu hapa Naro Moru. Tumekuja na kauli moja kusema mlima ishikane, Tushikane na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tutengeneze serikali yenye haitapika chapo. Tutengeneze serikali yenye itatengeneza SHA, itatengeneza masomo, haita adapt vijana, itatusikiza na ituweke pesa mfukoni. So niseme nimeshukuru sana watu wa Naro Moru, tuendelee kushikilia serikali yenye inakuja.
Thank you. Thank you. Mama youth leader, dakika moja apatiwe.
Asanteni.
Mama youth leader, tuapie jina. Aha. Hata wasichana wetu lazima tuwafunze sasa wachukue.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Naro Moru hoye. Kwa majina naitwa Florence Koskei, Laikipia West Youth Leader. Na Laikipia tuko pamoja na Kalonzo na tunasimama kidete na anayesimama na wananchi. Ama ni aje watu wa Naro Moru?
Thank you.
Tunasimama na wanaosimama na sisi, maana wanajua mashida zetu. Ama ni aje?
Ndio.
Mr. Kalonzo, karibu sana Laikipia, Kongoi Agetojin.
Kongoi, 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 kongoi. Thank you. Thank you. Ngoja Mheshimiwa Robert awasalimie, lakini kabla hiyo, wangapi anapokea salamu za Riggy G? Kusema kweli. Nikitamuona kesho pengine nimpatie hiyo salamu. Namwambie mnamwenyita kabisa. Na hakuna mchezo. Raundi hii ni ukombozi. Raundi hii ni kujikomboa. Na kisema ukombozi nyinyi mnaelewa. Raundi hii ni kukomboa nchi yetu, ndio wale watoto wadogo wako shule wakuwe wakijua kwamba nchi yao iko imara. Mheshimiwa Robert Mbui, usikuje hapa bana, kuja hapa.
Asante, Your Excellency, I can be seen.
Huyo ni mkuu.
Si mnaniona?
Thank you.
Asante, Your Excellency. Your Excellency, yangu tu ni kusema kwamba wakati umeonekana ukiwa na Riggy G na ukaonekana ukiwa na Wamalwa na ukaonekana ukiwa na viongozi wengine hata Martha Karua, walisema ati nyinyi ni wakabila. Lakini Ruto na Raila wakikutana inasemekana ati hao ndio wana unite Kenya. Kwani unity ya Kenya ni ya Nilotes peke yao? Kwani sisi hatuko Kenya hii? Na Your Excellency, unajua kuna kitu mimi nataka kusema. Kuna viongozi wako pale bunge, sababu nimekaa bunge, this is my third term. Wakati watu wa jamii moja wananyanyaswa, wanatolewa.